Haji Sunday Manara, ofisa habari wa Simba, yeye amesema kwamba iwapo ingetokea timu hiyo yake hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba ingefungwa mbele ya Young Africans Julai 12, alikuwa amepanga kuhama nchini Tanzania kwa muda. Popote pale ulipo, karibu sana, njoo nikujuze kwamba alikuwa amepanga kufanya nini, na mwenyewe pia utamsikia hapa moja kwa moja kile anachokieleza kwa kiasi kikubwa ni mtazamo gani, nini na wakati gani alitaka kufanya hivyo. Ni kwamba Simba iliibuka na ushindi wa bao 4-1 mbele ya Young Africans kwenye mchezo wa hatua ya nusu fainali wa kombe la shirikisho uliochezwa kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mabao ya Simba yalifungwa na Gerson Fraga Vieira kwa pasi ya Chama, Cleotas akimalizia pasi ya Boko, Luis kwa pasi ya Papi Kabamba Shishimbi aliyokuwa ameirejesha pia Mzamiru Yassin, huku lile la Young Africans likifungwa na Faisal Salim kwa pasi ya Jonas Gerard Mkude. Lakini mara baada pia ya kile ambacho kilichukua nafasi kwamba ulikuwa na mchezo mzuri sana, ulikuwa ni mchezo mgumu kwa wenye ushindani kweli kweli, na niseme wazi kuwa endapo tungefungwa basi nilikuwa nimepanga kuondoka Dar es Salaam kwa ndege iliyokuwa inapaa muda wowote ule, na ningeondoka moja kwa moja kwenda ingejulikana wakati huo huo, ingekuwa Rwanda, Burundi ama Kongo, ingejulikana wakati huo, nisingebaki tena Tanzania kwa kweli, maana wasingenipa raha watani zetu hawa. Acha kabisa, lile bao lilofungwa lilinipa tabu kweli, sio mimi tu, hata viongozi wenzangu nao pia walikuwa wanapata tabu. Anasema Manara mwenyewe, anasema amenyana na Namungo katika fainali ambayo ilikata tiketi pia kushinda bao 1-0 mbele ya Sahara All Stars, na mchezo utapigwa mwezi wa 8, itakuwa tarehe 2 mwezi wa 8, mwanzoni kabisa mwa mwezi huo, na mara baada ya hapo mchezo unaenda kupigwa kule Rukwa Sumbawanga katika uwanja wa Nelson Mandela. Unaiona ama unauona mchezo wa aina gani kwa pande zote? Kwa maana kwamba upande wa wekundu wa Msimbazi Simba unauona ni mchezo wa aina gani? Haji Manara huyu hapa anathibitisha kile ambacho angekifanya mara baada ya matokeo ambayo yalikuwa yatokee kama ingetokea, kwa maana kwamba kama wangefungwa, lakini pia kile ambacho amekizungumza kwamba kama wangetokea wakafungwa ile siku ya Jumapili ya tarehe 12 wakati anacheza na Young Africans, ama angeondoka nchini, kwa nini na anahofia nini hasa? Hii ni moja kati ya vitu ambavyo ni muhimu kuvifahamu ili kujua mtazamo wake ulikuwa nje ndani kwenye hali gani na kitu gani. Pia sisi tuko tayari kuweza kujuza taarifa zingine mbalimbali za kimichezo. Chukua nafasi Tanzania, kisha pia una subscribe. Huyu ni Haji Sunday Manara, ofisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia mmoja kati ya wasemaji waliochachamana wenye uwezo mkubwa kwenye usemaji. Huyu hapa akieleza moja kwa moja mara baada ya mchezo huo kuweza kupata ushindi wa goli 4-1.
Mdogo wangu mimi Ibrahim Ajibu, unajua mimi nampenda sana Ajibu, eh? Na nchi najua. Ajibu alienda Yanga akawa star mkubwa sana. Yaani Yanga ilimpa majukumu makubwa, ikamwamini na akafanya kazi kubwa sana. Lakini ili kwa club kama Simba ni lazima upiganie namba.
Yeah, sure.
Yaani wewe hebu mfikirie mtu kama anaitwa Shiboub. Shiboub mimi nakuhakikishieni hakuna midfielder anajua mpira kama Shiboub nchini. Haipo kwenye Premier League. Hayupo. Yaani when it comes kwenye mchezaji anayejua mpira.
Udambu udambwe.
Lakini anapigania namba.
Ndio.
Kuna viungo takriban 13.
Yaani pale shehe, hebu lifikie jitu kama Ndemla. Hivi nakuuliza swali, Ndemla, Yanga, Azam, Coast, timu gani hapa inaweza kumweka nje?
Lakini Simba anakula ubao tu.
Shehe, ndio ukubwa wa timu yetu, ndio maana tulikuwa tunasema tuna kikosi kipana. Hivi Meddie Kagere kuna klabu inaweza kumweka nje Afrika Mashariki na Kati? Nakuuliza swali. Anakaa anasubiri. Hiyo ndio Simba. Deo Kanda, mfikirie Deo Kanda.
Du. Bwana.
Ndio maana wakati fulani wanaposema sijui tunapuliza MIC, tunamwaga dawa, nasema watu wetu wana akili hao. Hivi jamani, hebu niambieni ukweli. Mchukue mchezaji kile kikosi kilichokaa nje cha mechi ya Simba na Yanga. Yaani wale waliokaa nje wote alafu wapelekee Yanga. Wanafungwa ngapi? Yaani wale kina Miraji, kina Deo Kanda, kina Kagere, kina sijui Beno Kakolanya, wale
Kwa hiyo tupange first 11 waliokaa bench.
Tunawafunga.
Beno golini.
Deno golini, Haruna Shamte, Gadieli, Yusuf Pilipili, Tarone,
Haruna Shamte, Gabriel Michael, Tyron pamoja na Nyoni.
Bwana.
Muzamil, Ndemla, Deokanda, Miraji, Kagere, Ajibu, napiga tano kikosi hicho Yanga.
Ndemla.
Nyinyi vipi?